XO. Kisses and Hearts.
Mada imekuwa nzuri, unajua tulikuwa tuko break alafu watu wakawa imewagusa mada. Inaleta raha, ina raha yake kwa kweli ukiwa na mpenzi ambaye una uhuru naye, sio ile unajibanabana kwenye baadhi ya vitu. Lakini hapo umezungumzia wanaume, yani wanaume kuwa mwanaume mbele ya mwanamke. Sasa na mwanamke kuwa mwanamke, kama sijakosea, wanamke kuwa mwanamke mbele ya mwanaume. Na kwa upande wetu hii pia inakuwa iko imekaa vipi, kwamba ni mwanaume tu kwa sababu yeye ndio msimamizi wa nyumba, ndiye mkuu wa nyumba, au hata kwetu pia inakuwa ni the same?
Bahati nzuri kwa wanawake iko kidogo ina kauli tofauti. Sawa? Nyinyi wanawake mna categories kubwa tatu, Tira, ambazo zinakufanya wewe mwanamke kamili mbele ya mwanamke kamili kwa mwanaume. Sawa? Mna vipengele vingapi?
Vitatu.
Cha kwanza kikubwa ni self confidence, kujiamini mbele yake. Ukiaga, aga ukiwa unajiamini. Ukimhoji, mhoji ukiwa unajiamini. Ukimpenda, mpende ukiwa unajiamini. Ukipika chakula, pika chakula ukiwa unajiamini. Ukiwa unavaa, unatoka, chochote utakachofanya katika maisha yako wewe na yeye, kuwa na ile kitu katika moyo wako, a very big self confidence mbele yake. Hupaswi kumuogopa. Nitakupa athari za kumuogopa mwanaume wako. Yuko mwanaume mmoja alikuwa anaumwa ugonjwa, akaenda hospitali, akaambiwa apeleke kipimo cha mkojo. Sawa? Hospitali akapewa chupa zile za kupimia mkojo, akatia mkojo wake akaweka chini ya kitanda. Mwanamke kaja, hakujua ni kitu gani, akachukua ule mkojo akaenda akaumwaga. Sasa ile hofu ya kumwogopa mume wake, alichokifanya ni kwamba alikwenda kutia mkojo wake yeye yule mwanamke. Asubuhi kaamka huyu bwana mkubwa huyu, kachukua ule mkojo kaupeleka hospitali. Kipimo cha kwanza anaambiwa yeye ni mjamzito. Uoga. Lakini angekuwa wazi angemwambia mume wangu, sikujua ni kitu gani, mkojo nimemwaga. Lakini sasa ule uoga tayari ushatengeneza kitu tofauti. Kwa hiyo mwanamke kamili anapaswa kuwa na confidence mbele ya mwanaume wake. Unaelewa? Lakini jambo la pili, mwanamke atakiwa awe na high value mbele ya mwanamke wake, mbele ya mwanaume wake. High value inakufanya wewe kwamba kwenye muonekano wako, sawa? Sawa, mimi nimekuja nyumbani, sio tena nakuta kwapa limejaa nywele ziko ovyo, hueleweki, nyumba iko rafu rafu. Hapana. Jitengeneze mwanamke mwenye thamani, mwenye high value mbele yake. Mavazi yako, zungumza yako, nyumba yako, watoto wako, kila kipengele kinachokuhusu wewe mwanamke kiwe ni chenye thamani mbele yake, kiasi ambacho awe kipofu kuona thamani za wanawake wengine nje. Kwa hiyo kwenye kila kipengele ndani ya nyumba yako pamoja na yeye kiwe ni chenye thamani. Lakini jambo la mwisho, kuwa mkali kwenye uchumi. Pesa tusitumie hivi.
Hapo ndo panakuwaga pagumu kidogo.
Watoto waende shule kwa wakati. Weka umeme, weka vyakula ndani. Pesa matumizi hii haitoshi, ongeza. Hii inatosha, usiongeze. Kuwa mkali kwenye kila aina ya uchumi kati yenu nyinyi wawili. Kwa hiyo ni vingapi Vitira?
Vitatu.
Self confidence mbele yake. High value mbele yake. Lakini la mwisho, kuwa mkali kwenye uchumi. Haya yatamfanya hata awe wapi atasema ndani na mtu.
Na mke.
Sababu pesa yangu hii jinsi inavyopangiliwa budget, kwa kweli huyu mwanamke wow. Lakini pia nikifika ndani nyumba yangu inanukia udi kila kona, nyumba yangu safi. Lakini pia una confidence. Kuna baadhi ya mtu, kuna mtu mmoja alimchukua mke wake kumpeleka sehemu kuzungumza na watu, mwanamke yule akawa anajigonga, hana confidence, muoga.
Ikamtia aibu yule mtu. You need to have confidence with him kokote pale, mfanye aone kwamba she's the right one. No matter what, ni yeye huyu. Kwa hiyo sasa haya yako upande wenu nyinyi. Kwetu sisi huyu ni mwanamke kamili mbele ya mwanaume, na hii ndo maana ya mwanamke kuwa mwanamke kamili mbele ya nani? Ya mwanaume. Nikikupa sasa hivi milioni 1 utaipangilia ipasavyo. In a way mimi binafsi nitasema kweli, yes, pesa yangu nimeona ilivyotumika. Hizi ndo athari za pesa zangu. Sawa? Nikupa nyumba, utanipa nyumbani. Nyumba utaifanya iwe na kila aina ya sababu ya mimi kurudi mapema. Kuna baadhi ya watu wanashindwa kurudi kwao haraka kwa sababu ya akirudi nyumbani kwake nyumba ilivyo.
Mazingira.
It's a mess.
Na ndio maana unakuta wengine wananogewa na nyumba ndogo.
Godoro liko kwake, mito iko kwake, sahani hazieleweki, harufu ya nyumba ni balaa, na kuna mfanyakazi na wewe upo ndani. Wewe ukienda kwenu mfanyakazi nyumba anavyoitreat vizuri, mpaka sasa mimi naanza kusema mbona sio huyu? Umeelewa? Hii ni nini? Ni high value of a woman to a man. Kwa hiyo haya ndio ya kwenu na yale ndio ya kwetu.
Kazi kwa wanawake sasa.
Kazi kwetu wote, sisi na nyinyi, tupambane kwenye gurudumu la ndoa.
Mimi naweza nikaizungumzia sana kwa upande wa kina mama au mwanamke ambaye ndio huwa mara nyingi huwa ana tabia ya kujisahau alafu kumlalamikia mumewe kwamba anachepuka. Lakini kumbe makosa yanakuwa yako kwetu wenyewe. Mwanaume anatamani awe na mke ambaye anajua kubana matumizi. Yaani unajua kulingana na maisha ambayo Yalivyo.
yalivyo. Exactly.
Lakini mara nyingi huwa ndio tunapokosea. So kwa kile ambacho umekizungumza leo ni vitu vikubwa sana ambavyo wanatakiwa kuvishikilia. Hata mimi pia naondoka navyo, maana ni madini kwangu. Najua ni nini ninachotakiwa kwenda kukifanya. Na kuna wengine pia ambao kama unaona kwenye mahusiano yako, ndoa yako inakusuasua fulani, hebu zingatia haya ambayo Shehe ameweza kuyazungumzia sasa hivi. Lakini pia kuna kama maswali matatu kutoka kwa fans wa The XO na huwa wanatuma kwenye namba ambayo huwa tunaweka kwenye screen. Na by the way kuna wengine wameshaulizia na namba yako na I hope waliopata kuwasiliana naye kwa sababu tunawapa. Na ilikuwa mojawapo ni hasira. Ilikuwa ni mtoto wa kike anauliza kwamba mpenzi wake ana hasira za mara kwa mara. Yaani inaweza ikawa hata ni vitu vidogo lakini anakuwa na hasira sana. Ni vitu hata unaweza ukazungumza vikaisha. Lakini hasira ambazo zinakuwa haziishi.
Unajua hasira inatengenezwa na matukio mfululizo yaliyompitia mtu. Na mara nyingi huwa ni matukio negative ndio yanayompelekea mtu kuwa na hasira, lakini wengine pia ni maumbile yao. Namna ya kuishi na mtu kama huyu ni sawasawa na mtu ambaye anakwenda gym. Nikienda gym leo, nikanyanyua chuma leo kwa masaa 9 leo, yani lisaa la kwanza la pili mpaka masaa 9 nanyanyua chuma, tira sitovimba muda huo. Sitokuwa na muonekano ambao mimi nautaka kwa saa hiyo hiyo. Ni mlolongo wa siku zinazoendelea za mimi kufanya mazoezi gym. Sawa? Nikifanya kwa siku moja alafu nikaenda kwenye kioo nikajitazama, nitajichukia nilivyo kwa sababu sijajipata vile nilivyojihisi mimi nitakuwa. Sawa? Lakini kama nikipenda lile zoezi la gym, nikawa naenda gym mara kwa mara, nitapata positive reaction. Kuishi na mtu mwenye hasira, mtengenezee matukio ya kuendelea kila siku ya kumfurahisha. Hata kama utaona positive impact siku ile, lakini hutaona pia kesho wala kesho kutwa. Kuna siku kwenye moyo wake kuna button itabonyezwa tu pap, kwamba leo I'm happy with you. Kwa nini? Ile combination ya matukio ya furaha. Mfano, amka siku moja, mfuate kwenye kichwa chake, mfanyie massage ya kichwa. Nenda kwenye friji, chukua juice, mpelekee hata kama hajakuomba. Kaa naye, mwangalie machoni.
Kwani hasira zake ndio saa hiyo zinakuja kuibuka, zinaweza zikaja zikafyatuka tu from nowhere, hata siku nyingine tofauti na siku hiyo. Anaweza kaipokea kwa furaha, lakini baadaye ndo akaja kaleta hizo hasira.
Haya unayofanya kila siku nayo pia iko siku Yatamsuta kwenye moyo wake na yataondoa moja kwa moja button ya hasira ambayo ipo kwenye nafsi yake. Mtu hujengwa kuwa na furaha ama kuwa na hasira kwa matukio endelevu, ima ya positive ama ya negative, ndio yanayomfanya mtu kuwa na hasira. Smile face ya mtu inajengwa na matukio endelevu mazuri anayofanyiwa na mtu wake, sawa sawa na mtoto ambaye analelewa na mama kambo, kwa kulelewa katika mazingira ya negativity, anakuwa na sura ambayo si ya kwake. Hata wale ndugu zetu wanajeshi wanakuwa jeshini, mazoezi yao yanawafanya ukimwona amekaa sehemu mwanajeshi unamuogopa. Lakini tazama mamisi wanavyokuwa treated kwenye makambi yao, wanalazimishwa kuwa na nini?
Smile.
Yes. Kwa hiyo matukio endelevu ya mtu anayokutana nayo kwenye maisha yake ndio yanamjengea mtu kuwa na hasira ama la. Na namna ya kuishi na mtu huyu ni wewe kuwa sasa na matukio positive juu yake. Fanyie massage ya kichwa, mwangalie machoni kama ninavyotazama, afu niambie kila siku, I love you Tira. I love you. I love you. I love you. Iko siku kuna button yako kwenye moyo itakuwa tu pap, mimi nampenda mume wangu, na hasira zitakapozikwa utaziona zimeenda wapi. Kwa hiyo ni kitu simple sana. Kuwa na subra, endeleza matukio endelevu mazuri, yataondoa hasira ikiwa umeridhia kwamba yes, huyu ni mke wangu, jukumu lake liko kwangu mimi, kwa hiyo sasa ni juu yangu mimi kutekeleza ambayo ni sahihi mpaka yeye kuwa na smile face kwenye maisha yake.
Na mengi sana ambayo yanatoka kwa fans, lakini ninavyotambua mimi, hata nikiletewa zawadi inaweza ikawa ni kitu ambacho sio kile ninachokipenda mimi sana, lakini kwa sababu mtu amebeba ile jukumu la kunifikiria na kuniletea kitu kwa kumbukumbu kwamba nimekukumbuka, nimeona nikuletee zawadi.
Okay.
Lakini kuna mwingine analalamika kwamba anamnunulia mke wake zawadi, lakini mke wake anazichukulia kawaida sana.
Okay.
Tulifanya pia show moja ya zawadi kwamba ni muhimu kumnunulia mpenzi wako zawadi, kumuonyesha kwamba wakati wote unamkumbuka, unamthamini uwepo wake katika maisha yako.
Exactly. Okay.
Lakini huyu anasema anamnunulia mpenzi wake zawadi, lakini zikifika anachukulia poa tu, anatupa huko pembeni. Hii inakuwa labda ni mtu anakuwa haelewi thamani ya kile anacholetewa, au maybe hakipendi, au inakuwa ni vipi? Au labda hata kwa yule ambaye analetewa alafu anachukulia poa tu kwa kukitupa pembeni, ajifunze nini?
Okay, Tira, kuna majini na kuna malaika. Jini hawezi kuwa malaika, wala malaika hawezi kuwa jini. Maumbile ya watu wengine wameumbwa hivyo. Hata umpe positive kiasi gani, she's negative. There's no way to change her. Ndo kaumbwa hivyo. Kuna majini na kuna malaika Tira.
Kwa hiyo
Huwezi kumpelekea jini zawadi ya kimalaika akarespond vizuri. Huwezi kumpelekea malaika zawadi ya kijini akaipokea vizuri. That's how she is. Inawezekana yeye ana aina zake za zawadi ambazo akipelekewa ndio zawadi zake. Kwa hiyo ni jukumu lako wewe kumsoma huyu jini wako ni jini wa aina gani ili apate zawadi za kijini. Na maana kuna usemo unasema Tira, kila shetani na nini? Na mbuyu wake.
mbuyu wake.
Na maana sasa wewe unatakiwa umsome huyu mke wako au huyu mume wako ni mtu wa aina gani, anapenda nini, maisha yake yalivyo. Ukishamjua ni mtu aina gani, utajua zawadi zake huyu ni zipi. Siwezi kumpelekea mwanamke ambaye ameishi Usambaani zawadi za Kimarekani.
Huwezi kumpelekea perfume.
Mwanamke ambaye anaishi Marekani huwezi kumpelekea zawadi za Kisambaani.
Magimbi.
You understand? Kwa hiyo ni lazima umjue huyu mtu wako ni mtu wa aina gani. Inawezekana maskini ya Mungu, mwanamke alitupa hiyo zawadi kwa sababu hajui umempelekea kitu gani.
Hakuona thamani yake kwake, kwa sababu sicho anachokipenda.
Pengine pia hajui kama ile ni zawadi kwa sababu sio mtu wa aina ile. Tira, jukumu la hapa katika hawa wawili, mtu huyu mtoaji na mpokeaji, ni kitu kimoja sana. Wajuane. Get to know the person ambaye unampelekea zawadi ni mtu aina gani. Kwa hiyo kosa hapa lililopo ni kwamba kuna mmoja katika hawa kashindwa kumjua mwenzake ni mtu wa aina gani. Na kwenye mapenzi Tira, hilo ni kitu kikubwa sana. Mjue mtu unayempenda ni nani, yukoje, anaishi nini, anaishi vipi, anapenda nini. Mfano wewe nikisema leo nichukue zawadi ya kamera nikupe, Najua utafurahi mpaka basi, Sababu ndo maisha yako yako huko.
Kabisa.
Mimi ukinipa kamera nitakushangaa. You understand? Kwa hiyo ni namna tu ya kusomana na kujuana na kupeana ambavyo vinastahiki kupeana.
Asante sana.
Thank you.
Naitwa Tira, Amazing Grace Production wamesimamia The XO. Hakuna haja ya kutambulisha tena ama kuaga ama kufanya nini, vyote vinajulikana kwa sababu wewe najua hukosi kuangalia The XO kila Alhamis ndani ya Clouds TV. Zaika Restaurant iko maeneo ya Oyster Bay, Haile Selassie Road.